Na Haruni, Bwana apewe sifa. Already Musa yuko, haleluya. Bwana apewe sifa. Hapa sioni, niulize huyu kenjurie jamaa ũyũ ndangĩrakara mũno. Bwana apewe sifa. Mũthuri, kengurie kĩũria. Musa, gũkũ nĩ kũrĩ Musa? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Musa? Oh, Bwana apewe sifa. Rathimo mũno nĩ Ngai kana nĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna Haruni na Huri. Bwana apewe sifa. Na Haruni na Huri ni wa wĩra ũrĩkũ? Bwana apewe sifa. Haruni na Huri ni wale watu wanasikilia injili ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna mambo huwezi weza peke yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kusema tuseme ya kwamba ni kama uko na una bibi alafu yeye apate watoto ufukuze yeye. Bwana apewe sifa. Hutaweza kuosha manguo, hutaweza kupika, hutaweza kuosha watoto, hutaweza mambo yote. Utaona wengine inaenda mrama. Bwana apewe sifa. Kwa sababu yule msaidizi hayupo. Bwana apewe sifa. Na ndio andiko inasema wawili ni bora kuliko mmoja. Haleluya. Wawili ni bora kuliko mmoja. Sasa wakati Mungu alikuwa ananipa hii neno, nilikuwa nimekata juu ya muda. Bwana apewe sifa. Ikafika wakati Israeli, Bwana apewe sifa, walikuwa wanapigana na watu walikuwa wanaitwa Amaleki. Ikafika mahali Musa mwenyewe juu alikuwa kiongozi katika wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na wakati walikuwa wanaongoza wakiwa kule jangwa, maadui walikuwa wengi. Hapa kuna kitu nataka usike na uelewe katika ulimwengu ya kiroho. Angalia uone Israeli wakitoka Misri, hawakuwa bio njiani watapata mataabu. Haleluya. Hawakuwa bio njiani kuna maadui. Bwana apewe sifa. Mafikiri yao ilikuwa inaelekea wakitoka pale Misri wataelekea Kanani mara moja. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio wokovu iko. Hautaambiagwo hata mtu akiambiwa hapa ukiokoka utakuwa hivi. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu hata moja kitakupiga. Bwana apewe sifa. Ati wahonoka ni ũgũtonga. Macio nĩ maheni. Bwana apewe sifa. Twambaga gũtonga. Aca. Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe ngwerea, niĩ njoke njoe karĩa ka nĩguo ũrane na mũcukani, ngũtũra njambagia ĩ nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru. Gia Atire na magaturwo na arĩa mamumaga thutha. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ ũmũthĩ kũrĩ andũ maumaga caitani thutha no matirĩ mamenya. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ nĩ maregire gwĩtĩkia Kristo thĩinĩ wao. Bwana apewe sifa. Ona kũrũmĩrĩra marũmĩrĩire. Haleluya. No mũthenya ũmũthĩ nĩ kũrabatara atĩrĩrĩ, siku ya leo inastahili uelewe na ujue ya kwamba mimi kati yangu na Mungu tumeitanishwa aje, tumefunganishwa aje. Bwana apewe sifa. Kama vile mwanamke na bwana hayezi toka njia nje ya ndoa. Bwana apewe sifa. O tũrĩ mũtumia atangiuma nja wa kĩhiko gĩake kana mũthuri me nja ya kĩhiko gĩake, ũguo naguo nĩguo ũrabatara nawe ũmenye ni na Kristo twĩtanĩtio atĩa. Bwana apewe sifa. Na nĩkĩo naigua atĩrĩ, nĩngũiya indo cia Ngai cia mbara nĩguo hũrane na mũcukani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuokoka ni ujitayarishe. Haleluya. Majaribio iko ndugu. Bwana apewe sifa. Nikakupa hadithi yangu mimi, wastuka wewe mwenyewe. Haleluya. Yale nimepitia, lakini baada ya kupitia hiyo nilisema ya kwamba mimi sikuitwa na baba yangu. Haleluya. Mimi sikuitwa na mama yangu, sikuitwa na watu wetu. Bwana apewe sifa. Babangu ni bisofu mkubwa sana. Haleluya. Lakini hatuhudumi katika huduma moja. Bwana apewe sifa. Ako pande ile, mimi niko huku. Kwa sababu nimeitwa kivyangu. Haleluya. Wewe umeitwa kivyako kando na mama yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna roho yako na mama yako. Bwana apewe sifa. Turudi kwa andiko inasema hivi, Kutoka 17. Exodus 17 inasema hivi. Wakati wa Amaleki, Israeli walikuwa wanatoka pale Misri, kulikuwa na maadui walikuwa wengi pale njiani, na hiyo ndio ile wokovu iko. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hawakuelewa kama kuna tatizo. Bwana apewe sifa. Watu wengi hawaelewi kama kuna tatizo siku ya leo kwa ajili ya uokovu, kwa sababu naye shetani hakaagi tu hivyo ya kuachilie. Bwana apewe sifa. Huwa anapigana na wale ambao wamekataa kufuata njia zake. Bwana apewe sifa. Na ndio unapata watu wengi wanasemaga hivi, kwa nini wale watu wamejaa ndani ya kanisa ndio wamefinyika? Kwa nini mateso imejaa ndani ya kanisa? Bwana apewe sifa. Lakini wale hawaelewi. Shetani hana shida nao kwa sababu najua hawa aya nĩ akwa othe. Mwathani arogocwo. Aya nĩ controlaga aya. Mwathani arogocwo. No we ũregete. No mũthenya ũmwe Yusufu alikuwa anaambia wana wa Israeli atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩumagĩrĩria na ciugo cia Jusufu, ĩrĩa ũmagĩrĩria ciana cia Isiraeli, kwĩ mũthenya ũgakĩa Mũrungu amũrore, Mũthĩni wakĩire na kĩmaruta kuo Ngai witũ e muoyo. Mwathani arogocwo. Yusufu alikuwa anaambia Waisraeli, msione yale mnapitia siku ya leo, kwa sababu nyakati itakuja na siku itafika Mungu amtoe katika hii utumwa. Bwana apewe sifa. Wakati unafika na utakuja mahali uko siku ya leo, ile huzuni na kwa makirio unalia. Bwana apewe sifa. Ngai nĩaingagĩrĩra. Bwana apewe sifa. Ngai nĩokaga. Mwathani arogocwo. Kama ni mimi, Bwana apewe sifa. Sitaendelea kwa hapo. Twende 8. Nani atasomea? Kutoka 8. Basi wacha nisome na hii ya Kiswahili. Kutoka 17 mstari wa 8 nasema hivi, tuende kwa haraka. Waamaleki wakaja na kuwasaburia wana wa Israeli huko Refidimu. Mose akawaambia Yoshua, chagua baadhi ya watu na uende kupigana na Waamaleki. Kesho nitasimama juu kilimani nikiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Kwa hivyo Yoshua akapigana na Waamaleki kama Mose alivyomwagiza. Nao Mose na Aroni na Huri wakapanda juu kilimani. Ikiwa wakati wote Mose alipokuwa amenyanyua mikono yake juu, Waisraeli walikuwa na shida. Lakini kila Mose aliposhusha mikono yake chini, Waamaleki walikuwa na shida. Bwana niragosu. Hiyo ni shida. Haleluya. Ati wakati mikono ya Mose ilikuwa inapaa juu, Israeli wote walikuwa na shida. Bwana apewe sifa. Hapo ni sasa tuko ulimwengu wa kiroho, uelewe. Bwana apewe sifa. Tunaongea ulimwengu wa kiroho. Hatuongei mambo ya dunia. Hii sio vita ile ya mwili na damu. Haleluya. Hii ni vita ya kiroho. Wakati mikono ya Mose ilikuwa juu hivi, Bwana apewe sifa, Israeli walikuwa na shida. Lakini akichoka yake mikono yake chini, Israeli walikuwa wanasabuliwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa hivyo katikati ya kuweka mikono juu na katikati ya kuweka mikono chini, kuna siri iko hapo ndani. Bwana apewe sifa. Na hiyo nimekosa siku ya leo. Haleluya. Hiyo watu ndio wamekosa kuelewa ni nini iko hapo. Bwana apewe sifa. Ati wakati mikono ya Mose iko juu, Israeli wote walikuwa wanapigana na wanashida na wanasagiria, lakini wakiweka mikono chini, Israeli walikuwa wanalimwa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiko siku ya leo. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kuwe na Haroni na Huri. Musa akamwambia Mose, chagua watu. Bwana apewe sifa. Mimi na Haroni na Huri tutapanda mlimani. Ũmũthĩ twĩ kĩrĩma kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Wacha nikwambie kitu moja. Ninaenda kwa haraka, sitaki kupitiza dakika 20. Siku ya leo saa hii tuko hapa mahali hapa. Bwana apewe sifa. Tuko mlimani wa Jehova. Bwana apewe sifa. Tuko na makuhani hapa, tuko na nabii. Bwana apewe sifa. Tuko na watumishi. Bwana apewe sifa. Lakini iwapo kuna mmoja wetu mahali hapa, vile tuko hivi, kuna jambo limemsindi. Bwana apewe sifa. Tuka turugamio haha. Mwathani arogocwo. Twĩ kĩrĩma igũrũ. Rũgama haha brother. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nake Ngai aingĩrĩre. Bwana apewe sifa. Naye Mungu aingilie. Mimi najua kuna kitu kinashindanga Mungu. Bwana apewe sifa. Nikakupia ushuhuda tofauti tofauti tofauti. Hata ingine utaona ni uongo. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Wacha niguze kidogo Mama Janet akiwa hapa. Tulihama tukaenda nyumba ingine pale Kayole, tuko hapo. Wakati tulihama pale hatukuwa na maji ya kunywa. Akaenda kwa jirani yake akamwambia nisaidie mtungi moja ya maji. Bwana apewe sifa. Lakini vile alienda kuchukua ile mtungi ya maji, ule mama ni Kisii. Mama ana vitu zake ndani ya nyumba. Naye akafurahi sana huo mama. Kwa sababu ile roho, na tuko ulimwengu wa kiroho, ile roho inajuaga, roho ya devil worshiper, roho ya setani huwa inajua, huwa ina tofauti na inaelewa. Bwana apewe sifa. Huyu ni nani amekuja mahali hapa? Wakati alikuja na hao maji, nilikuwa hapo nimekalia kitanda, nikasikia roho wa Mungu ananiambia, oya gacumbĩ ĩkĩre hau maĩ-inĩ macio. Oi, ile vita ilichibuka hapo. Hata siku ya leo hatuongeleshangi. Mimi sikumwambia. Bwana apewe sifa. Sio mambo yote mtu anaambiaga mtu. Sikumwambia. Wakaanza mzozo na yule mama. Lakini kwa sababu ile target yake tushaharibu. Bwana apewe sifa. Sikuchukua chumvi niweke kiujinga. Mimi nilijua kile Mungu aliniambia. Kwa nini? Na mambo mengine hufanyikaga hatujui. Ona Yesu anachukua tope na mate, anampaka anamwambia nenda ukaoga Siloamu. Bwana apewe sifa. Tulikuwa na haya mahali ingine, jamaa mwingine alikuwa wazimu. Bwana apewe sifa kule Kayole Junction. Sema Mungu alisema tufanye nini? Tununue nini? Tulinunua nini? Huko kwa Susan tulinunua nini? Mungu alisema tununue nini? Umesahau. Mungu alisema nenda ukalete soda ya Coca-Cola kare kadogo.
Bwana apewe sifa. Nikamwambia Mungu amesema nipe. Nikasema vile Mungu aliniambia. Nataka kuonesha mambo ya ulimwengu wa kiroho. Ni kitu simple. Sio kitu ya ati, hata sio maombi mengi. Fanya kile nimekuambia, mpe, shika, kunywa. Wazimu kwa nyanyake mtito wa ndei, karudi huko. Bwana apewe sifa. Kitu kidogo tu hivi. Lakini kwa sababu tuko connected na mbingu, tuko hapa tu. Musa akiweka mkono chini, Israeli wanalimwa. Akiinua juu wanashinda. Kwa nini? Sasa siku ya leo nataka tujue tukitoka hapa. Hii hata ziongezi mingi sana. Nafika 14. Kwa hivyo tumejua hapa katikati ya kuweka mikono juu na kuweka mikono chini kuna siri gani hapa? Na hapo inasimamia mambo mawili matatu. Hiyo ya kuweka mkono chini na kuweka mkono juu. Bwana apewe sifa. Huo na hubiri ni kivuza. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii ni kitu kingine iko kwa siri sana, lakini sisi hatujaielewa. Kwa hiyo tumeona hapa wakati Musa alichukua Yoshua akamwambia, wewe nenda ukachague watu, mwende mkapigane na Waamaleki, na mimi nichukue Haruni na Huri, tupande mlimani. Baada ya kupanda mlimani, nitainua fimbo yangu juu. Bwana apewe sifa. Ile fimbo ya Musa haikuwa fimbo iko vile unafikiri, ama vile tunaona fimbo zingine zimezikwa na watu. Chukua hiyo fimbo ni nini? Psalms 23. Bwana apewe sifa. Ukaangalia hapo utaipata. Hiyo fimbo ni nini? Nini inaongelewa kwa hiyo fimbo? Bwana apewe sifa. Wakati anachukua hiyo fimbo juu, Waisraeli na mikono yake wana shida. Ina maana ya kwamba wakati kuhani amesimama hivi, ameinua mikono juu, Bwana apewe sifa. Akiitisha inakuja. Bwana apewe sifa. Akiitisha inakuja. Haleluya. Na inakupata. Unajua ni kwa nini siku hizi mambo mengi hatutendekei na mambo mengi? Kwa nini? Yesu alikuwa anaambia watu wake wagonjwa aje? Nani anakumbuka? Na imani yako, imani yako ikupo. Kama ndũrĩ na wĩtĩkio rĩ, ũrendera kĩ? No ũgĩthire ũkagũre kĩama. Bwana apewe sifa. Pengine uende ukanunue miujiza kama huna imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini katika andiko ama katika uokovu kuna hitaji imani. Bwana apewe sifa. Hatujalishi tuko aje, hatujalishi watu wanatuonaje, lakini Mungu anasemaga autaga hera ndakĩ na hiria nduhu. Bwana apewe sifa. Hapa sio kimombo, hapa sio university iko hapa. Bwana apewe sifa. Hiyo itakupeleka mahali. Connection yako na Mungu iko aje? Bwana apewe sifa. Lakini maandiko inasema hivi, wakati Musa alikuwa anainua mikono juu, Israeli walikuwa na shida. Akiweka mikono chini, walikuwa wanapigwa. Bwana apewe sifa. Tunataka kuona sasa tumeingia laini nyingine ya kuwa na hekima katika kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Inasemaje hapa 12? Mikono ya Mose ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie Aroni na Huri, wakaisikilia juu mikono ya Mose, mmoja upande wa huu wa mwingine na upande huu mwingine, wakaitegemeza mikono ya Mose ikabaki thabiti mpaka jua lilipozama. Mwana ya uosho. Sijui kama hapa unaelewa kitu. Ati kukakuwa na Huri na Haruni katika hekima ya kiroho. Bwana apewe sifa. Hiyo nayo ni hivi, ni kwenda kufunga ama kupiga maombi. Bwana apewe sifa. Ũyũ ndangĩhota wĩra ũyũ wiki. Hiyo maeni. Bwana arogocwo. Hawezi peke yako, peke yake hawezi. Anahitaji kuwe na watu, kuwe na Haruni, kuwe na Huri katika kushikilia kazi ya Bwana. Na hau nĩho rĩrĩ, tondũ wacha nikwambie, hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia mbara-inĩ rĩ, ona ithuĩ twĩ mbara-inĩ. Unajua hivyo? Wakati ako katika vita, tuko katika vita. Wakati ako huru, tuko katika huru. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hapa inasemekana ya kwamba kukawa na Haruni na Huri. Wao wakasikamana wenyewe. Mmoja akasimama upande wa kulia, mmoja akasimama upande wa kushoto. Bwana apewe sifa. Wakasema ya kwamba mimi nitasimamia upande huu. Bwana apewe sifa. Na huyu mwingine asimamia upande huu. Ndio mikono ya Mose ikae juu ikiwa thabiti. Bwana apewe sifa. Kwa sababu vita ilikuwa inapiganwa mchana hadi jua lilipozama. Bwana apewe sifa. Nginya mbara ĩkĩhotanwo. Mwathani arogocwo. Na hapo ninasikia mbara ya nene ya Joshua kĩra Ngai Riũa nĩ rĩrĩ. Ni wambe rũgamia maũndũ maku. Bwana apewe sifa. Uache mambo mingi. Bwana apewe sifa. Useme ni nyakati ya kuwa mimi ni Haruni na mimi nikuwe ni Huri. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Tutasimamisha nini? Rĩrĩa Yesu agoka kanitha tukarũgamia kĩ? Bwana apewe sifa. Wakati Yesu atakuja kuja kuwa kanisa, nini utasimamisha? Mwathani arogocwo. Haleluya. Hivi nasemanga hivyo. To kũina na kũhũra ndarama na kũhotha na kũinũka. Mwathani arogocwo. Harabatara wĩke ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Inahitaji ufanye kitu kingine. Bwana apewe sifa. Na tukawa na Huri na Haruni. Amini usiamini. Bwana apewe sifa. Wakati kutakuwa na Huri na Haruni katika madhabahu ya Bwana, sisemi hakuna. Sisemi hakuna. Mimi sijasema hakuna kwa sababu pengine kuna wao lakini sijui. Haleluya. Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kukakuwa na Huri na Haruni katika kazi ya Bwana, mimi najua tutamaliza. Bwana apewe sifa. Mimi najua tutamaliza. Na sio tu tutamaliza, hata wewe utamaliza. Bwana apewe sifa. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho vita ni mingi. Bwana apewe sifa. Wakati mmoja Mungu akaninea akaniambia, ũtarĩ ũrahũrana na arogi na aganga rĩ, ũthiĩ ũndũ wonete, kuna kitu umeona. Haki ya Mungu. Kama hujamboira madhabahu ile, hakuna kitu umeona. Bwana apewe sifa. Nikakaa kwa vita miaka 2 mfululizo. 2 years mfululizo. Vita. Ile inaitwa vita. Lakini Mungu akakuja siku moja akaniambia, sasa mahali nilikuwa nataka upite umepita. Bwana apewe sifa. Mahali nilikuwa nataka upite umepita. Bwana apewe sifa. Kwa sababu na mimi nilisikiza kile Mungu aliniambia. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo mimi nikasema mimi ni Huri na useme mimi ni Haruni, kwa sababu siku ya leo tuko na Musa. Bwana apewe sifa. Na amechaguliwa na Mungu akakabidhiwa kazi ya Bwana. Haleluya. Akuwe kiongozi wa watu wake. Bwana apewe sifa. Uko Haruni na mimi nikuwe Huri. Kwa nini kazi ya Mungu isitokee? Bwana apewe sifa. Ĩ nĩ tũkanyita nĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkinya wa Kamau kwĩ maũndũ mamũkorete, niĩ nĩ ngũrũgama mwena ũyũ. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu mzuri kama kuombeanea. Bwana apewe sifa. Tuigue atĩ mũndũ ũmwe witũ ndarĩ wĩra. Atĩ Ngai no egũgũteithia. Ndũrakĩria hau. Nĩ kĩndũ ũreka we. Bwana nĩ arogocwo. Nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũmenya ni nini hii. Bwana apewe sifa. Ni nini hii? Mimi nitakuwa Haruni na nikuwe Huri. Bwana apewe sifa. Hao alisemaje? Mimi nitasimama mkono ya kulia na mwingine alisimama mkono ya kushoto. Bwana apewe sifa. Nisikilie mkono ya Mose. Haleluya. Na unasikia mwingine alisemaje? Wakatafuta jiwe. Kwa hivyo mnaangalia na kila kona. Bwana apewe sifa. Tunaangalia na kila kona. Reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Ũyũ angĩremwo nĩ mahoya, ona inyuĩ nĩ mwaremwo nĩ mahoya. Bwana apewe sifa. Ni kweli? Eh. Baba wanyu angĩaremirwo nĩ gũthũkũma mũthuri, ona inyuĩ mwahũta. Ona we nĩ wahũta tondũ nĩaremwo nĩ gũthũkũma. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara kũrũgama tondũ noguo maũndũ me maingĩ, noguo mbara ci nyingĩ. Mbara cikĩamba gũka itiambaga gũkora, ciambaga gũka na gũkũ. Mbura na gũkũ. Na cirathimo ciambagĩrĩria na gũkũ igaikũrũka na gũkũ. Bwana apewe sifa. Na ndivyo naona hapa kuna hitaji kuhani, kuna kuhani katika madhabahu ya Bwana, kwa sababu kuna mambo huwezi fikia. Na ndio naona hawa Waisraeli hawangeweza kuenda vitani kama Musa hayuko. Musa anawaambiaje? Mimi nitaenda kushikilia wingu hivi. Bwana apewe sifa. Ninene na Mungu. Musa hakuenda kusimama tu hivyo. Wakati ameinua mikono yake juu, alikuwa naomba usidi. Bwana apewe sifa. Na wengine wakaona kwa alikuwa anachoka. Bwana apewe sifa. Na ndio maana unasikia andiko inasema wakati akichoka ameweka mikono chini. Mimi nataka uelewe mwenyewe. Judgment ni yako. Haleluya. Wewe ujue kama yeye ni Huri ama yeye ni Haruni katika kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Niĩ ndĩ Huri kana ndĩ Haruni nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Bwana apewe sifa. Wĩra ũyũ Ngai ũnjĩtĩire, ũnjĩtĩte, umeniitaje Mungu? Umenichagua vipi katika hii madhabahu? Kazi yangu ni gani katika hii madhabahu? Ili niweze kulelewa, nisifanye kazi isipo na manufaa. Bwana apewe sifa. Eh? Na nasikia mwimbaji anasema, hai, ikuri munene wanyu. Mwathani nagocwo. Ati inasemaje? Hiyo wimbo inasemaga nini? Yũkĩte Mwathani ndĩgũka, ndigĩte makwa mothe mathĩ, ndĩ mũgendi werũ-inĩ ũyũ ndongoria, o nginya ngarĩkia rũgendo, o nginya ngarĩkia rũgendo. Thũ itũ nĩ njũru, Caitani ngoma, tondũ acangaga ta mũrũthi.
Mũrũthi ũgĩcaria kĩndũ gĩa kũrĩa, atũĩtithie cia muoyo-inĩ, atũĩtithie nĩtũthomaga ũhoro wake. Ngai amera maume Sodomu, morĩre itũra rĩtagwo Zoari, eũgũra gĩtuĩka cumbĩ. Niĩ ndĩ raini nditũ mũno, kama mnajua mahali niko, Bwana apewe sifa. Ungejua mahali niko na nini ninasema, Bwana apewe sifa. Ngai nĩakamera ndimũĩ, ndingĩmenya kũrĩa mumĩte, nĩmwaenereirio nĩ mĩago ya thĩ, thiĩi kũrĩ mũnene wanyu, thiĩi kũrĩ mũnene. Ati Ngai nĩakamera ndiũĩ kũrĩa mumĩte, ona ndiũĩ. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema hivi, wakati utakuja kukumkana Mungu atakukana. Bwana apewe sifa. Na ninasikia Daudi akaambia Solomoni, rĩrĩa ũgatiga Ngai nĩagagũtiga. Bwana apewe sifa. Solomoni akasema pesa inaweza mambo yote. Bwana apewe sifa. Pesa inaweza mambo yote. Haleluya. Lakini dakika ya mwisho akasema mambo ya dunia ni ubatili. Mambo ya dunia ni ubatili. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hakulinda ile amana. Bwana apewe sifa. Hakulinda kile aliambiwa na babake. Atĩ rĩrĩa ũgatiga Ngai nĩagagũtiga. Bwana nĩarogocwo. Nĩ tondũ ũngĩrĩkia kwĩhia Ngai, Roho wa Mungu anatokaga ndani yako, anakaa behind. Ũngĩrĩkia kwĩhia Ngai, roho ũcio nĩ kwehereheraga. Na ndio Mungu akaambia Mose, chunga sana huyu malaika nimekupa huyu, atakuja kukuua huyu. Chunga sana huyu malaika, kwa sababu kila mmoja wetu aliko mahali hapa ana malaika wake. Unaweza endelea kufanya mambo yako, Bwana apewe sifa. Unaweza ufanye mambo ya siri hapo na mtu akose kujua, lakini wĩra nĩ wao, wĩra nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũraheana muoyo, Mwathani arogocwo. Niĩ na ingĩgũkora na hau kana ũngore, hii sina shughuli na yeye, hata wewe usikuwe na shughuli na mimi, kwa sababu sio wewe umeniita. Hapana. Ehe, hata ule siwezi shughulika na yeye, kila kitu anajua. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia usipite hapa. Bwana apewe sifa. Adamu, usipite hapa, usikule hiki ni kinajisi. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio tu peke yake. Ma hiyo ndio inatuma tuthire. Hiyo tu. Setani, Setani sio rahisi, watu wanafikiri. Bwana apewe sifa. Na hapo ndio watu wanakosa kuelewa. Hapa kuna demu mwingine, Bwana apewe sifa. Alikuwa nabii hatari sana. Alikuwa anaomba hata kama wewe ni nani unapokea uponyaji. Huko Kiambu Ndenderu huko. Nabii hatari sana. Lakini kuna mambo alikuambia na Mungu, usifanye hiki, usipite hapa. Haleluya. Akaenda kwa muhindi mmoja, akaombea mtoto wa muhindi. Muhindi akamwambia, na je, ukaombea mtoto wangu nitakupa hingari na nikupe fedha. Bwana apewe sifa. Akasahau kile aliweza kuambiwa. Akaambiwa, akakosa kuelewa. Wakati walikuwa na Mungu walikuwa wawili. Bwana apewe sifa. Hakukuwa na muhindi pale. Haleluya. Vile aliomba pesa Noa mpya, shika. Sahi mlevi. Akukumbuka. Huwa anajifunza na Yusufu. Yusufu alikumbuka tu wakati alikuwa pale kwa mke wa Potifa. Mimi sikuona mwanamke mbele yangu, hapana. Wakati Mungu alikuwa ananionyesha maono, mimi sikuona mwanamke, sikuona mwanaume mahali, hapana. Hii tendo itaingia, hii hapana, sitakubali. Kwa nini? Alikumbuka, sikuona hii mimi. Mimi sikuona mwanamke. Angejaribu hivi, nakwambia angejaribu hivi, jela forever. Ndangĩumire njera. Nakwambia Mungu angempigania. Mungu angempigania. Maandiko inasema hivi, ati ũthingu ũteithanagia mũndũ kĩ? Gĩkuũ-inĩ. Ũthingu. Bwana apewe sifa. Turudi pale tuweze kuona hii siri ya kuweka mikono chini na kuweka mikono juu ni nini? Ni ngwatanĩro, ushirika. Haleluya. Hii ya kuweka mikono chini na kuweka mikono juu inahitaji ama inasimamia ushirika katika huduma ya Bwana. Bwana apewe sifa. Inayo ingine ya kutafuta vile nitashika mkono wa kulia na mimi nitasimama mkono wa kushoto, inaitwaje?
Wendo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrabatara ushirika na wendo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa mũshirika ũrĩa ũngĩ, katika huo mwingine lazima kuwe na hiyo. Bwana apewe sifa. Ndio tuweze kusimamisha kazi ya Bwana, ndio tuweze kubarikiwa, ndio tuweze kuendelea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo mawili ni katika ulimwengu wa kiroho, lakini ni kitu ambayo kama uelewi andiko huwezi elewa ni nini. Bwana apewe sifa. Kusema yeye ni Huri sio kusema na mdomo, matendo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa mimi niko hivi, nimejitenga siku moja katika wiki moja hii. Mimi Thursday nitakuwa maombi, sili kitu hata kunywa kitu. Bwana apewe sifa. Mimi nitakuwa huru katika hiyo pengo. Na huyu mwingine aseme na mimi katika siku fulani nitakuwa. Bwana apewe sifa. Na hapo ndio utasikia huduma huwa zinachupuka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu kingine umetegeza ambayo haugefikiri hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Na tunaona katika Israeli, katika uweze kufika na hivi tena ufike mwisho. Bwana apewe sifa. Hata lazima ushikiliwe. Bwana apewe sifa. Kama vile mtoto mdogo anasikiliwa na mamake, hadi anaweza kusimama mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kama ukijana alikuwa anacheza hapa, mamake kuna wakati mamake alikuwa anamsikilia hivi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio maana afike hapo. Naye kuna wakati atakuja asikilie mama yake. Bwana apewe sifa. Unaelewa tunasema nini? Tuko ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Tumesema tu raini nĩ nditũ mũno. Tuko ulimwengu wa kiroho uelewe. Ati huyu kijana kuna wakati mamake alikuwa anamsikilia na ũũ ndakagwe nigetha akinye hau nikiona akihota kuruga. Bwana arogocwo. Lakini mamake naye atakuja kwa sababu nguvu zake zinazidi kufifia. Huyo naye atakuwa anaangalia mama ya atakuwa anaangalia mama yake tondũ mama wake ndakahota gũthiĩ gũthũkũma mĩaka ĩngĩ ũka mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nataka tuelewe, mimi ni Huri naye ni Haruni. Bwana apewe sifa. Katika kazi ya Bwana tutaifanya namna gani? Bwana apewe sifa. Wewe ni kukata kauli na maandiko ikizidi, hata ukienda hapo mbele utasoma. Hebu tufikie hapo 14. Kisha Bwana akamwambia Mose, andika mambo haya katika kitabu hiki ili uyakumbuke na uhakikishe kwamba Yoshua ameisikia, ameshika, kwa sababu nitafuata kabisa kukumbuka, nitafuata kabisa kumbukumbu la Amaleki chini ya mbingu. Bwana apewe sifa. Naye Mungu akamwambia Mose, itabidi uandike mambo haya kwa sababu hawa Amaleki hakuna siku utawaona. Bwana apewe sifa. Nitakuja kufuta hiyo agano yao. Bwana apewe sifa. Wale maadui wamekuwa kama kizuizi katika ulimwengu wa kiroho ama njia ya kiroho. Bwana apewe sifa. Baada ya kusimama kama Huri, baada ya kusimama kama Aroni, Bwana apewe sifa. Mungu andiko inasema hivi, nitakuja kufuta hiyo agano. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩngũka kũhinga mũrango ndĩ Jehova Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa marũgamaga iondoke. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Kwa nini imeandikwa hivyo? Kwa sababu amekubali. Haleluya. Kwa sababu nimekubali na wewe umekubali kusimama kama Huri na Aroni. Bwana apewe sifa. Hiyo tu vile walitekesa hiyo mkataba, wakasema mimi nitasimama kulia na kusoto. Haleluya. Naye Mungu akaambia Mose, itabidi sasa uandike, kwa sababu hao maadui utaona tena. Hiyo njia ilifungwa itafunguka na utaona adui tena. Bwana apewe sifa. Na kitu kidogo tu hivi, kitu kidogo tu hivi, ikio ndio kinafanyaga tukose kuelewa njia ya Mungu. Bwana arogocwo. Angalia uone, nikimaliza sizendi tena jua kwa sababu ya muda. Vile Mungu anampenda huyu Loti, anamwambia itabidi uondoke kesho asubuhi mapema. Bwana apewe sifa. Ukifikiria ile mji inaitwa Zoari. Bwana apewe sifa. Lakini kulikuwa na sheria. Haleluya. Ni kitu kile tumatũrona Ngai. Sheria tu, kukosa kuelewa na kufuata. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kulikuwa na hii sheria na hata haikuwa imeandikwa mambo mengi, haikuwa maneno mengi. Walikuwa wameambiwa wakati mtaondoka pale Sodomu hakuna kutazama nyuma. Bwana apewe sifa. Kama ni kuenda ni kuenda, hata mtupatane na nini, wakati mtaondoka pale mji wa Sodomu hakuna kutazama nyuma, hakuna kutazama nyuma. Bwana apewe sifa. Ibuku riugaga atumia nĩ a ngoro hũthũ. Mwathani arogocwo. Ibuku riugaga wanawake ni wa roho nyepe. Aya akasikia kilio ya moto, vile moto imeshuka huku, akasema ona gwĩkinya ũguo rĩ, wenjũthie na mwena. Bwana apewe sifa. Ikakuaje? Akakuwa nguzo la chumvi. Bwana apewe sifa. Lakini kama angefuata agizo la Bwana, ama mambo yote yangepatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wokovu tukafuata sheria ya Bwana vile maandiko imesema, Bwana apewe sifa. Pita hii, Bwana apewe sifa. Mimi nitakuwa Haruni na Huri, kwa sababu neno likitoka kinywani cha Mungu haiwezi mrudia bure. Bwana apewe sifa. Mimi najua ya kwamba vile tumenena hivi ama vile tumesoma hii andiko, kutakuwa na Huri na Haruni. Bwana apewe sifa. Kuna moyo umeamua kutegesa moyo wake, mimi ni Huri, nitakuwa Huri na mimi nitakuwa Haruni katika madhabahu ya Bwana. Na nakwambia mbele ya Jehova Mungu wa Israeli, utaona matokeo. Bwana apewe sifa. Utaona matokeo kama umesimama hivyo, kwa sababu Musa naye akamwambia na Mungu, andika maneno yote. Bwana apewe sifa, kwa sababu hawa Amaleki nitakuja kuwamaliza. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ni yako. Wewe jua kama yeye ni Huri, kama yeye ni Haruni, kwa sababu maandiko inasema walisema walifanya kazi kimoja, naye Musa akaambiwa, kwa sababu wakati mtumishi wa Bwana amesimama kila kona na kila njia, huwa nakumbuka wale watu ako nao kuwaombeanga. Bwana apewe sifa. Na hapa niongeze kidogo, kwa sababu tumekosa uhekima kama hii. Tũgũtũra tũthiaga nyũmba-inĩ cia mahoya, ĩtagwo inaitwa huduma, 500 kuona mũhunjia nĩ 2,000 ũka. Ehe, wewe nikuulize, wiki moja unaweza ombea watu so moja, kila mtu na mahitaji yake, one week. Lakini kwa sababu tulikataa kusimama kama Huri na Haruni, naye Mungu aingilie. Maandiko inasema ati Musa alienda akiwaombea kuwaombea, ni Mungu aingilie. Bwana apewe sifa kwa sababu ya hiyo tendo peke yake, naye Mungu aingilie. Bwana apewe sifa. Sitapitiza hapo. Bwana apewe sifa. Jua wewe ni Huri ama ni Haruni, na mimi nijue mimi ni Huri ama ni Haruni. Bwana apewe sifa. Si Mungu aumbariki na amtendee mema na azidi kumulinda. Mtu ajue mimi ni Huri kama ni Haruni yangu najua. Bwana apewe sifa. Barikiweni sana na.